Je, huyu mkazi wa hapa Mombasani katika kaunti hii ya Mombasa, akikuangalia hivi katika uongozi wako, ni mambo gani yale ambayo kwamba anapaswa kuyatarajia kwamba endapo basi utakuwa unachaguliwa kama gavana wa kaunti ya Mombasa, yule mwananchi atajua kwamba haya alituahidi na haya ndio ambayo kwamba umeweza kumpangia yule mkazi wa Mombasa?
Asante sana. Nafikiri hili ni swali moja nyeti na ni mambo ambayo mimi nayaongelea sana katika mikutano yangu. Na swala la kwanza ni swala la elimu, kwa sababu bila elimu then umma utapotea, na ndo tutarudi pale pale kujipata magenge ya vijana yamechipuka katika kila maeneo, kwa sababu vijana wamekosa mwelekeo, na unapokosa elimu basi mtu amekunyima maisha. Hata dini yetu inatuambia anayejua na asiyejua hawako sawa, yaani kumaanisha aliyesoma na ambaye hakusoma hawako sawa. So swala la kwanza ambalo nalipatia kipaumbele ni swala la elimu, na nimepeana hizi ahadi kila ninapotembea katika mikutano ya hadhara, ninapokutana na wananchi, nawaelezea kuhusu mahesabu, kwa sababu watu wanaona kama mbe mimi nazungumza mambo ya abunuwasi. Nawaelezea kuwa sisi tuko na bajeti hapa Mombasa ya kila mwaka ya sio chini ya bilioni 17, 17 billion. Nikawaambia mimi nataka tuongelee bilioni 1 peke yake kwa sasa. Bilioni 1 tuone vile itafanya nini katika sekta ya elimu. Nawaelezea watu wa Mombasa na pale walipo wananisikiza, sisi tuko na wanafunzi 40,000 ambao wanasoma katika shule za kwenda na kurudi nyumbani, zile tunaziita day school. Watoto 40,000. Watoto 40,000 wale tumeangalia katika mashule yote, ile inalipisha karo ya juu kwa mwaka, ile inalipisha karo ya chini, tukapata average kwa mwaka mmoja karo ni 20,000. So tukichukua watoto 40,000 mara 20,000 ni shilingi milioni 800. Hatujagusa hata bilioni 1, kumaanisha kuwa tunaweza kulipia watoto wetu wote 40,000 wanaosoma katika gatuzi la Mombasa karo yao ya mwaka mzima bila matatizo yoyote. Na hii ndio ahadi ambayo nimewapatia na nawapatia wakazi wa Mombasa. Mwenyezi Mungu akinijalia na wakinipa fursa kama gavana watatu wa gatuzi la Mombasa, watarajie kuwa mtoto wa Mombasa anayesoma katika shule ya day school hatalipa karo tena kuanzia mwaka ujao.